Hela atazitoa wapi? Wewe unashangaa tu anatoa kwenye pochi.
Mwanamke na wewe tafuta fedha zako.
Yeye anachagua kitu anachokitaka kwa sababu hela zipo. Yaani pengine unaweza ukashangaa, mbona huyu mtu kachagua vitu vingi?
Tajiri ni mtu ambaye ana hazina kubwa ama ni mtu ambaye ana mali nyingi. Wanawake wengi huwa kuna vitu wanaviangalia katika kuchagua mtu wa kuishi naye kwenye mahusiano, hata katika ndoa. Lakini leo nataka nidili kwa wale wanawake ambao wanapenda kuangalia wanaume tajiri kwa jicho la tatu. Tajiri, mwanaume tajiri kwanza hawezi akakuheshimu, yani full madharau muda wote, pesa anayo, utamwambia nini?
Kwa majina naitwa Neema Joseph. Kwa upande wangu, kwa dada ambao wanadeti na wanaume wenye fedha, nikianza na upande wa positive, kwanza hao wadada wanakuwa wanajiamini. Maana yeye anajua kwa mfano nikienda labda sokoni, yeye anachagua kitu anachokitaka kwa sababu hela zipo. Yaani pengine unaweza ukashangaa, mbona huyu mtu kachagua vitu vingi?
Tajiri ni mtu wa namna gani? Tajiri ni mtu ambaye ana hazina kubwa ama ni mtu ambaye ana mali nyingi. Na vyanzo vya utajiri wake vinaweza kuwa ni kazi, uwekezaji, hata urithi pia.
Hela atazitoa wapi? Wewe unashangaa tu anatoa kwenye pochi. Anakuwa anafanya vitu kwa kujiamini hata katika jamii anayoishi, yeye anafanya kitu anachokitaka yeye kwa sababu hela zipo.
Sasa nataka nikueleze vicheche ambavyo wanakutana navyo hao wanawake ambao wanapenda kutoka na wanaume tajiri. Kwanza ni utofauti wa maisha. Utofauti wa maisha unakuwepo kwa sababu kijana huyo ambaye ni tajiri ana gharama yake, yani ana level zake ambazo tayari amejiwekea katika maisha yake, tofauti na huyo mdada ambaye atakuwa naye kwenye mahusiano, kwa sababu mdada unakuta hali yake ni ya kawaida ama hali yake ni ya chini. Kwa hiyo kunakuwa na utofauti wa maisha hapo.
Wadada wanaodeti na wanaume wenye fedha wanakuwa na dharau. Yaani unakuta pengine labda ni rafiki yako, lakini hata kikushauri labda anakuambia hiki unachokifanya sio kizuri, wewe huwezi kusikia maoni yake, unataka ufanye wewe kama wewe, yaani unachokitaka. Kwanza unamuona kama ye ni wa kazi gani, kwa sababu kitu anachokwambia unaona hakifai. Pengine unaweza kukuta kama ni rafiki yako, urafiki unaishia katikati.
Huyo mwanaume ambaye ni tajiri anakuwa anadhibiti mahusiano yake kwa pesa aliyokuwa nayo, kitu ambacho sio kizuri, kwa sababu mahusiano yanaangalia zaidi moyo wa mtu na si pesa aliyokuwa nayo huyo kijana. Mawazo ya watu wa nje. Watu wa nje wanaweza wakadhani kwamba hayo mahusiano hayawezi yakavunjika kwa sababu ya pesa uliyokuwa nayo, kwamba wao wanafikiri pesa ndio inayodhibiti mahusiano mliokuwa nayo nyinyi, kitu ambacho si kweli, kwamba pesa ni inakuwepo tu kwa matumizi na mahusiano yanadili zaidi na upendo aliokuwa nao mtu.
Yaani ile mwanzoni kwanza kabla hujapata huyo mwanaume, mnakuwa na urafiki ule wa dhati. Yaani yeye ndo anakuwa rafiki wa kufa na kupona. Lakini baada ya kupata yule mwanaume mwenye fedha, yaani unamuona yeye ni wa kazi gani. Lakini kitu cha pili naweza nikasema wadada wanaodeti na wanaume wenye fedha wanakuwa hawapati uhuru. Yaani kila kitu unachokifanya unakuta hafanyi kwa uhuru, maana anakuwa na ile nidhamu ya woga.
Kama Mungu amekupangia kuwa na mwanaume tajiri, watu huwa hawafanani. Kila mtu anakuwa na changamoto zake, na wapo ambao wako vizuri na wengine ndo changamoto zao ni kama hizo. Mtaalamu wa masuala ya ustawi wa jamii naye alikuwa na haya ya kuongezea.
Lakini omba sana Mungu akupatie mume ambaye ni mwema. Sio kila tajiri atakuja kukuoa wewe mwanamke na kukutesa. Kuna wanawake ambao waliolewa na matajiri na wanaishi vizuri sana. Kitu cha msingi ni kuomba Mungu akuongoze. Je, huyo aliyekuja ni mtu sahihi? Je, atakupenda? Je, atakunyanyasa kwa namna yoyote ile? Lakini la muhimu kabisa la kuzingatia, mwanamke na wewe tafuta fedha zako.
Ni vizuri zaidi kwa wote wawili kuheshimu mahusiano waliokuwa nayo na kutunza mawasiliano yao ili kuwa na mahusiano yenye afya na usawa. Naitwa Jacqueline Jovita, tukutane kwenye comment section.